Saratani ambayo inaongoza kwa wanawake ni saratani ya matiti. Kwa hiyo inaongoza. Kila mwaka kunakuwa na wagonjwa milioni 1.7. Hawa ni wagonjwa wapya wa saratani ya matiti. Lakini saratani ya shingo kizazi duniani kote wagonjwa wapya wanakuwa na 500,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni wagonjwa wapya vile vile 500,000. Lakini hapa kwetu Tanzania saratani ambayo inaongoza kwa upande wa wanawake ni saratani ya shingo ya kizazi ikifuatiwa na saratani ya matiti. Na kikubwa ambacho kinachangia kuongezeka kwa saratani ya matiti hapa nchini ni vile wananchi wanavyoenda katika mabadiliko ya mfumo wa kimaisha. Sasa hicho kikubwa ambacho kimechangia sana saratani ya matiti kuongezeka hapa nchini, mabadiliko ya mfumo wa kimaisha. Na ndio maana tunapenda kuwahimiza wananchi wawe na utaratibu wa kujipima wenyewe afya mara kwa mara, wawe na utaratibu wa kufanya mazoezi, kwa sababu saratani mfano ya matiti unaweza ukaizuia kwa mtu akifanya mazoezi atapungua uzito. Lakini kikubwa kingine ni milo yote ambayo tunakula, ule chakula ambacho ni bora tunasema, lakini vile kiwe na matunda na mboga mboga. Lakini kama unavyojua saratani ya matiti ni saratani ambayo tunasema inaenda kwenye familia. Kama alikuwa nayo mama au shangazi au dada, chansi kubwa ya muhusika mwingine anaweza akapata. Kwa wale ambao kwenye familia zao tayari kuna saratani ya matiti, tunawahimiza wao wanafanya upimaji wa mara kwa mara, na upimaji wa saratani ya matiti unaanza kwa njia rahisi kabisa ambayo mwanamke anaweza akaanza akajipima mwenyewe matiti yake, baadaye anaweza kaenda kwenye kituo cha afya, daktari au muuguzi akampima, na kama kutakuwa na tatizo ataenda kwenye hatua za juu ambapo kunakuwa na vipimo mbalimbali vya kufanya ili kuthibitisha kama ule uvimbe ambao umegundua ni wa saratani. Kwa hiyo tungependa kuwaomba sana waandishi wa habari muweze kuhamasisha wananchi kwa ujumla, moja kwenye kuchangia fedha kwa ajili ya hii matembezi ya hisani ambayo tumeyapanga, na kikubwa ni kuwahamasisha wananchi waje kwa wingi kwenye kuhamasisha pamoja kutembea ili hii saratani ya matiti ipewe kipaumbele katika nchi yetu.